Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka Jay TV, subscribe.
Ikiwezekana hata yale makarasha watu wajifunze makarasha anafanyaje kazi zake, na si lazima tufanyie hapa mjini. Tunaweza tukatengeneza mazingira ya kwenda hata kwenye maeneo ambayo tunaweza tukakutana na zile dhana kamili ambazo zinafanya kazi ya uchimbaji na uchakataji wa madini. Kwa hiyo ni matumaini yangu RMO amenisikia. Jambo hili sasa tulishike kwa mikono miwili, tushirikiane na wachimbaji kupitia SGF ili mwakani tufanye vizuri zaidi. Ndugu zangu, nimepita kwenye mabanda mbalimbali, nimejionea mambo mengi. Kubwa kuliko yote, RMO nikupongeze. Nimeona mashine ya kupima ubora wa dhahabu ambayo kwa kweli na mimi nakiri kwamba nilikuwa siifahamu, nimeifahamu leo. Mimi nawapongeza sana kwa ubunifu wenu huu wa kuleta hii mashine hapa. Lakini pili, nimepita kwa ndugu yangu Julius Hardware. Hongera sana ndugu yangu. Hivyo vifaa, kwanza usalama. Ndugu zangu, usalama ni muhimu sana kwenye shughuli zetu. Yapo matukio mbalimbali yanayotokea kwenye machimbo kwa sababu ya kutozingatia miongozo na taratibu za kiusalama. Endeleeni kuimarisha mazingira rafiki na salama kwenye machimbo yenu. Kuna ile mnasema kuweka matimba, wengine hawaweki. Unakuta kijana amezama kule chini, hakuna matimba, mvua inanyesha, anafukiwa. Tumeshuhudia matukio kadha wa kadha. Tuweni makini, hasa wale wamiliki wa migodi kwa vijana wetu hawa, ili waweze kufanya kazi katika mazingira ambayo ni salama. Lakini la pili, kuzingatia sheria za nchi. Sheria ziko wazi kwamba ili uweze kuchimba uwe na leseni. Wapo watu ambao wanachimba hawana leseni, lakini pia hata wale wenzao ambao labda ni wamiliki wa leseni wanapokuja wanashindwa kukaa pamoja na kukubaliana ili waweze kufanya kazi kwa mahusiano. Songwe ni wamoja, Songwe wote ni Watanzania. Ni wajibu wetu kufanya kazi kwa kushirikiana, kwa kushikamana, ili yale tuliyoyakusudia yaweze kufanikiwa. Lakini la tatu, kuimarisha uchumi kupitia kauli mbiu aliyoizungumza hapa ndugu yangu, anasema kauli mbiu maisha na utajiri kwenye sekta ya madini. Tumeshuhudia vijana wengi wanapata fedha nyingi sana baada ya kuuza dhahabu, baada ya mchakato mrefu sana wa kuchimba, kwenda elusheni, mpaka kufikia hatua ya kupeleka dhahabu sokoni, unaambiwa mtu amepata milioni 500, lakini baada ya muda mfupi ile pesa imepotea. Ukiangalia hata amejenga nyumba ya maana hakuna. Ukiangalia hata amenunua gari au ana biashara au amejenga nyumba ya biashara hakuna. Wengi wanaishia kusema hizi hela bwana ni za majini hizi. Si kweli. Anza kutengeneza mipango yako kabla hujaishika hela mkononi. Hela ikishaingia mkononi, kama hujaitengenezea mazingira ya matumizi bora, hiyo pesa itaisha. Utaishia kusema labda majini yamechukua fedha za dhahabu. Wenzenu ambao wameliona hili, wamepiga hatua, ni matajiri, ni mabilionea, wamefanya uwekezaji mkubwa. Na ikiwezekana wakati mwingine tubadilishe basi mazingira. Umepata fedha ya madini, usirudishe yote tena kwenye ardhi, rudisha kiasi, nenda kawekeze, labda weka sheli kama kina Filemoni, nenda kajenge hata loji, nenda kajenge hata hoteli, nenda kafanye mambo mengine, huku wekeza kiasi, lakini pia toka nje kawekeze kiasi. Madini huwa yanaisha, utachimba utachimba, lakini mwisho wa siku yatabaki mashimo tu. Kwa kila unachokipata leo kitunze ili kiweze kukusaidia kesho. Haki za watoto tumeshuhudia katika machimbo mengi kwenye wilaya yetu, wapo watu ambao wanawaajiri watoto wadogo kinyume na sheria za nchi yetu. Kupitia hadhara hii, ni marufuku kuendelea kuwaajiri watoto wadogo. Watoto wadogo jukumu lao ni kwenda shuleni kusoma.
Yeyote atakayebainika anawaajiri watoto wadogo, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Lakini sio hilo tu, kwenye maeneo yetu haya kuna watu ambao wana imani za kishirikina kwamba eti akimbaka au akimlawiti mtoto mdogo atapata dhahabu. Watu hao tuwakatae, watu hao tuwakatae wote, wanatuharibia watoto. Yako matukio kadha wa kadha yaliyojitokeza, na mimi naomba nitumie fursa hii kulipongeza jeshi la polisi. Tumeendelea kuchukua hatua. Siku chache zilizopita wapo ambao zaidi ya watatu wanne wameshafungwa miaka 30 jela. Dawa yao ipo motoni. Wale ambao bado wana yale mawazo yaliyolala kwamba eti ukimbaka mtoto mdogo, ukimlawiti mtoto mdogo utapata dhahabu kwenye machimbo yako, sheria zitachukuliwa, na kubwa kuliko yote, sisi tutakukamata, utapelekwa mahakamani na mwisho wako utaishia jela miaka 30 au maisha. Nimesikia kupitia kiongozi wetu SGF, la kwanza TRA juu ya malimbikizo ya nyuma. Jambo hili linafanyiwa kazi na serikali, na mimi kwa nafasi yangu na wenzangu tutalisukuma mbele zaidi, kwa sababu wanasema anayelala na mgonjwa ndiye anayejua maumivu yake. Lakini pia hata ile 2% mmeshauri kwamba ikiwezekana liangaliwe. Mambo haya ni ya kisheria na wewe mwenyewe umesema, lakini sisi kwa nafasi yetu kama wawakilishi wa Mheshimiwa Rais tutayasukuma mbele, ni pamoja na hili la 1% kwa wachimbaji wadogo wadogo. Mwisho, naomba nitumie nafasi hii kumpongeza sana na kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa sana kwenye sekta ya madini. Nyie ni mashahidi, SGF pamoja na wachimbaji. Huko nyuma tulikuwa na changamoto kubwa sana kwenye eneo la soko la madini ya dhahabu, lakini leo kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan tunachimba dhahabu, tunachenjua, tunakamilisha michakato yote, tunaenda kuuza hapo chini, tena kwa bei nzuri. Mkiona hata bei ya dhahabu ni nzuri, kuna mambo yanafanyika, kuna michakato inafanyika ili wachimbaji wa wilaya Songwe na Tanzania kwa ujumla waone faida ya kazi wanayoifanya kwa jasho lao. Lakini pia naomba niwapongeze sana wachimbaji wa wilaya ya Songwe hususan Saza. Mnafanya kazi kubwa na nzuri katika wilaya yetu. Ndugu zangu, tunawategemea sana sisi kama serikali. Nyie mnafahamu tuna miradi mingi sana ya maendeleo. Bila kupata fedha za kutosha hatuwezi kuiendesha hii miradi. Lakini kazi mnayoifanya kubwa ya kuchimba dhahabu na kuuza dhahabu na kodi mnazolipa kwa uaminifu zinatusaidia sana kusukuma miradi ya maendeleo katika wilaya yetu. Halmashauri ya wilaya ya Songwe tunakadiria kufanya makusanyo ya shilingi bilioni 4.3 kwa mwaka huu wa fedha 2024 2025. 50% ya mapato yetu tunawategemea ninyi wachimbaji wadogo lakini wa hapa Saza. Hongereni sana. Lakini kana kwamba haitoshi, sisi wilaya ya Songwe tunapeleka zaidi ya shilingi bilioni 50 kila mwaka, fedha zinazoingia kwenye lile kapu kubwa la serikali, fedha ambazo ndizo zinazoenda kujenga miradi mikubwa ya kimkakati kama bwawa la Mwalimu Nyerere, reli ya SGR na kadhalika. Naomba nitumie nafasi hii kwa dhati ya moyo wangu, kwa niaba ya wenzangu, kuwapongeza sana wachimbaji wadogo wadogo. Ndio maana hata mnapokuwa na jambo hatusiti kushirikiana na ninyi. Tumeshirikiana na ninyi kwa mengi, kutatua migogoro mbalimbali kwa kutumia busara na hekima. Na mimi nawaahidi kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais katika eneo hili pamoja na wenzangu hususan RMO, tutaendelea kushirikiana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto mbalimbali zinazowakumba wachimbaji wadogo wadogo katika wilaya yetu ya Songwe hususani hapa Saza, kwa kujadiliana, kukaa meza moja, kuzungumza na viongozi wenu, lakini pale itakapolazimu tutakuja kukutana na ninyi wachimbaji wadogo wadogo wote. Baada ya maneno hayo, sasa naomba nitamke rasmi kwamba Maonyesho haya nimeyazindua rasmi, lakini kesho kwa pamoja tukamuunge mkono MC Luvanda kule Chunya Omari Hoteli kwenye ule mkesha ambao najua utakuwa na mambo mengi. Lipo jambo ambalo umeliomba, mimi nakuahidi huyu ndugu yangu mwimbaji mahiri, kwanza naahidi kupitia ofisi yangu na RMO tutajitahidi sana kumlea huyu kijana, na baada ya shughuli hizi aje ofisini tukae tuzungumze naye ili tujue anakwamia wapi. Amenieleza kwamba ameshaenda studio, lakini kuna mkwamo kidogo, ili ile audio yake itoke inahitaji shilingi 100,000. Na kuagiza Filemoni, tafuta 100,000 mpatie yule kijana, unaitwa nani? Mpe yule kijana akachukue audio yake, utapewa hiyo hela. Baada ya mchakato uje ofisini tukae tuzungumze. Tunataka uitangaze Songwe, uyatangaze madini ya Songwe, sio tu kitaifa bali ikiwezekana kimataifa kupitia mziki wako.
Cha Songwe Gold Family. Sisi tulimpokea MC Luvanda na wazo lake la usiku wa dhahabu. Tukaona na sisi pia kwetu hii ni fursa ya kujitangaza, kwa sababu sisi ni wachimbaji, bado ni wachimbaji wadogo, tunahitaji wawekezaji, tunahitaji mikopo kwenye taasisi za kifedha. Sasa namna ya kuzifikia hizo taasisi inakuwa ni ngumu. Sasa ikitokea tumepata fursa ya kukutana sisi wachimbaji, kwa maana tunaamini kwenye tukio la usiku wa dhahabu tutakuwa karibuni wachimbaji kutoka nchi nzima, mikoa yote tutakuwepo pale. Kwa hiyo utapata fursa ya kubadilishana mawazo, lakini pia kupeana changamoto na namna unavyoweza kukabiliana nazo. Kwa hiyo kwa tukio hili tunamshukuru sana MC Luvanda, na ninaamini wachimbaji wengi kutoka mkoa wa Songwe kesho watakuwepo pale Omari City kwa ajili ya tukio hilo.
Awali ya yote nimshukuru MC Luvanda kwa tukio hili tu unakwenda kufungua mkoa wa Songwe. Nakumbuka ulipopata wazo hili ulinipigia simu, nikazungumza na wewe, nikaliona ni wazo ambalo kimsingi lina uwezo wa kuunganisha wachimbaji wote Tanzania nzima. Kwa tunaanza na Songwe, Mbeya na mkoa wa kimadini wa Chunya, lakini naamini in the coming years tutakwenda zaidi ya hapa. Asante sana MC.
Wa tukio hili la usiku wa dhahabu ambalo linatanguliwa na maonyesho ya bidhaa ambazo zinapelekea upatikanaji wa dhahabu. Lengo kubwa la kuanzisha tukio hili kwanza ilikuwa ni kuweka pamoja wafanyabiashara, wachimbaji wa dhahabu, lakini pia kubadilishana teknolojia, maana tumejumuisha mikoa zaidi ya mitatu ya kimadini, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe na mkoa wa Chunya kimadini. Kwa hiyo nikaamini kila mkoa una wataalamu wake na teknolojia yake. Hawa wakikutana pamoja, wakionyesha zile bidhaa kwa pamoja, huyu ambaye anajua B, huyu mwingine anajua C, watabadilishana vizuri. Wakibadilishana vizuri, basi utaongeza ufanisi katika uzalishaji wa dhahabu. Hiyo kupelekea kuwa na kiwango kikubwa cha uzalishaji wa dhahabu. Lakini pia tukitambua wazi kwamba dhahabu ndio kitu pekee ambacho kina kuza uchumi zaidi. Ukiachilia utalii, ukija dhahabu ni vitu vya msingi sana. Kwa hiyo ili ustawi mkubwa pia wa uchumi tunategemea sana hawa watu wafanyabiashara wa dhahabu. Kwa hiyo wanapokutana pamoja wakapata experience nzuri zaidi, wakapata huo ujuzi vizuri zaidi, wakawa pamoja, basi naamini matokeo yanakuwa matokeo chanya zaidi kupitia tukio hili la maonyesho. Matarajio yangu kwanza, baada ya hii tukio, naamini sasa kila mmoja ubongo wake umetanuka. Naamini hata katika uzalishaji na ujuzi ambao ameshaupata hapa kupitia huyu na huyu mwingine. Kwa hiyo naamini hata kufikia mwakani, kipindi kinachofuata, kila mtu aliyefanya A sasa safari inayokuja atafikia hadi kwenye Z. Kwa hiyo na matarajio ni makubwa zaidi katika uzalishaji mkubwa wa dhahabu. Nakaribisha kwamba tukio la usiku wa dhahabu ambalo linafanyika hapa Omari City Hotel, watu wajitokeze kwa wingi, wafike hapo. Tutatengeneza connection kubwa, lakini pia tutashuhudia utoaji na upokeaji wa tuzo ambazo hazijawahi kutokea kwa mikoa hii miwili ya Songwe na Mbeya. Kwa hiyo tutajua ni nani ambaye anachukua tuzo ya kodi, nani anachukua tuzo ya ajira kwa wazawa, nani anaenda kuchukua tuzo kwa mtu anatumia teknolojia ya kisasa, ni nani anaenda kuchukua tuzo upande wa kina mama Migodi upande wa kina mama. Kwa hiyo ni vitu vingi, lakini mbali na hivyo kuna zile burudani ambazo ziko mle ndani ambazo nyingi sana hazijai kutokea kwa hii mikoa miwili, hasa kwa wafanyabiashara wa dhahabu. Kwa hiyo mimi nawaambia watu wajitokeze kwa wingi, wafike pale Chunya.
Nimefurahi kwa kuwa nimeendelea kuzionyesha bidhaa zangu kwa watu mbalimbali ambao wamefika eneo hili. Faida iliyonipa kubwa kwanza ni watu kutambua kwamba nina bidhaa gani ofisini kwangu, kama vile walivyoweza kuona hadi watu wa serikali wametembelea banda langu, na mimi nimeshukuru na kufurahi. Ni muhimu yafanyike ili kutoa elimu zaidi kwa wachimbaji, kwani watu wengi sana wanahitaji elimu na wengi wametoka sehemu ambazo sio za uchimbaji. Kwa hiyo wakifika kuona maonyesho haya yatawafanya waweze kutambua nini maana ya uchimbaji.
Tuangalie vijana wenye vipaji kama sisi, tuko machimboni huku tunafanya kweli, tunaipenda kazi yako, tunaiona. Hivyo tu Mama Samia, tuangalie vijana wenye vipaji vya mziki. Ya maana mziki saizi ni biashara, kama biashara kama ilivyokuwa madini hivi. Ndio, kwa hiyo ningependa Mama Samia atusapoti kwenye mziki.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.